Bwana Yesu asifiwe. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye amenipa neema siku ya leo. Siku ya leo, ndugu yangu mpendwa, na tamani tushirikishane ujumbe wa neno la Mungu unaosema usigomee kazi ya Mungu inapokuja kwenye eneo lako. Usigomee kazi ya Mungu inapokuja kwenye eneo lako. Ni kwa nini nimekuletea huu ujumbe? Mungu anapoandaa huduma kwenye maeneo husika, Mungu anakuwa na jambo la kufanya. Haijalishi mna uchumi wa kiasi gani. Jambo kubwa la msingi ni kuruhusu mioyo ya kuipokea huduma kwenye maeneo ambayo Mungu amekusudia huduma hiyo ifanyike. Huwezi kujua watu wa eneo hilo wanapitia changamoto za namna gani, au ni mapando ya namna gani ambayo shetani ameyapanda kwenye hayo maeneo. Ukishagundua eneo husika watu wanaikatalia huduma, watu hawapendi mikutano ya Injili, watu hawapendi semina za neno la Mungu, uwe na uhakika kuna ngome au mzizi wa shetani umeshamiri katika hilo eneo. Sasa katika jambo hilo, wakati Mungu ni mwaminifu sana, huwa kuna watu ambao Mungu anawatumia na Mungu amewaweka hao watu kwa makusudi maalum, kwa ajili ya jambo maalum, kuhakikisha kwamba injili ya Kristo isonge mbele. Yamkini ni wewe mama, yamkini ni wewe baba, yamkini ni wewe kijana, unasukumwa ndani ya moyo wako, unasukumwa, unakuta watu wanaipinga huduma, watu hawapendi mikutano, watu hawapendi semina, lakini ndani ya moyo wako Mungu anakuambia unapaswa kumtolea Mungu, unapaswa kumtolea Mungu, unapaswa kumtolea Mungu ili huduma ya Mungu iweze kusonga mbele. Kumbuka ni mangapi Mungu amekutetea kwenye maisha yako. Ni mangapi Mungu amekupitisha, umepita salama. Umeugua kwa miaka mingi lakini Mungu amekuponya. Umeutafuta uchumi kwa miaka mingi lakini Mungu amekupa. Sasa inapofika wakati Mungu analeta huduma kwenye eneo lako na unapingana kabisa na huduma hiyo, ukisema ya kwamba mimi sina kitu, sina kitu chochote, wakati ndani unavyo vitu vimesheni. Fikiri hivyo vitu vikapukutika, magonjwa yakaingia ndani ya nyumba yako, yakazoa huo uchumi, itakuwaje? Kwa hiyo nikuombe ndugu yangu, nikuombe mtumishi wa Mungu, mahali popote ulipo duniani, ukikutana na scenario ya namna hiyo, hebu msii sana Mungu, msii sana Mungu mahali hapo, ili kusudi la Mungu liweze kutimia mahali husika. Vinginevyo utakaribisha mambo magumu kabisa kwenye huo mji. Vyote vijazavyo dunia ni mali ya Mungu, ni mali ya Mungu kabisa. Mungu ametupa vitu vingi, ametupa utajiri, ametupa uzima na kila kitu cha kwake. Lakini unapokuwa bahili kwa Mungu, jambo linalohusiana na mambo ya huduma ya kimungu, usije ukapingana nayo. Hata kama kundi wanapinga jambo hilo, ni kuombe mtumishi wa Mungu, simama imara. Simama imara, uhakikishe kwamba jambo la kimungu linafika mahali ambapo panatakiwa. Cha msingi, angalia Roho wa Bwana anasema nini na wewe. Cha msingi, angalia Mungu anasema nini ndani ya moyo wako. Ninaamini Mungu atafanya mambo makubwa, atatenda mambo makubwa, hata sadaka hiyo unayoitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ninaamini Mungu atakulipa tu. Mungu ni mwaminifu sana. Mungu ni mwaminifu sana. Ukimtolea Mungu kwa uaminifu, ukiifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu, ukaujenga mwili wa Kristo kwa namna yoyote ile, nina uhakika Mungu hatakuacha. Mungu hatakuacha hata siku moja. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia ule mstari wa kwanza, neno linazungumzia bali yeyote atakayesikia sauti ya Bwana na kuifanyia kazi, anatoa ahadi pale kwamba atabarikiwa mjini, atabarikiwa vijijini, tumbo la uzao wake atabarikiwa, maongeo ya mifugo yake yatabarikiwa. Kwa hiyo unapomtolea Mungu kwa viwango vingine, unapomtolea Mungu kwa ajili ya huduma, uwe na uhakika kwamba Mungu atakulipa. Mahali popote ulipo duniani, mahali popote ulipo Tanzania, mahali ulipo Afrika, mahali ulipo ulimwengu mzima, ni kuombe usipinge kazi ya Mungu, acha kazi ya Mungu isonge mbele. Mungu na akubariki sana.